Mambo vipi? Karibuni sana Elimika, channel itakayokusaidia wewe kuwa bora kuliko jana. Kama bado haujasubscribe, unakosa mengi sana. Subscribe sasa, bonyeza na alama ya kengele hapo pembeni ili uwe wa kwanza kujua tutakapo upload video zetu kila wiki. Basi, karibuni sana na tuelimike. Maisha yana mambo mengi na changamoto nyingi. Maswali mengi utakayojiuliza na kuhitaji majibu. Kuna nyakati utahitaji kuamua unataka kuwa nani na ni njia ipi unapaswa kuelekea. Nyakati zote hizi ni muhimu sana na hutengeneza ama kuunda mtu yule tutakayeishia kuwa, jinsi tutakavyokuwa huko mbeleni na aina ya maisha tutakayoishia kuishi. Dhumuni ya video hii ni kukusogezea uchaguzi ambao lazima utahitaji kufanya na mapema zaidi kabla haujalazimishwa na mtu, na ili utafakari na kuchukua muda wako kuamua. Wengine wanatamani sana wangepata nafasi hii enzi za ujana wao kama mababu zetu, lakini wewe umebarikiwa leo hii kujua mambo haya. Nikushauri kukaa na kalamu na daftari uandike maamuzi haya nitakayoendelea kukutajia na utafakari baadaye na kujibu kwa undani. Kadri unafafanua maamuzi yako zaidi, ndivyo kadri utaelewa ni mtu wa aina gani unapenda kuwa. Wewe ni matokeo ya maamuzi yote uliyoamua kufanya maishani. Na pengine unapaswa kutafakari maamuzi yako kwa umakini zaidi na kwa mpangilio ili ufike unapotaka kufika. Baada ya yote hayo, haya ni maamuzi 13 kuntu na muhimu lazima uchukue katika maisha. Uamuzi wa kwanza. Ungependelea kukabiliana na kufeli na kushindwa au majuto ya kutokujaribu kabisa? Wote tumezaliwa na uwezo mkubwa wa kufanya vitu. Kisha tunatengenezwa ama kuundwa na familia zetu, elimu yetu, dini na maadili tuliyowekewa ndani yetu. Hii humjenga mtu katika njia mbalimbali. Culture zingine ama baadhi ya mila huchochea risk taking ama ushujaa, wakati nyingine ziko more conservative ama za kihifadhi zaidi. Lakini uamuzi unapaswa kuchukua ni unaogopa kufeli na kushindwa au unaogopa majuto zaidi. Sasa kushindwa ama kufeli si kitu kidogo au cha mchezo, maana inaweza kukuletea kudhalilika mbele ya umati wa watu, inaweza kuathiri hata jinsi unavyoishi, na unaweza kufeli mara nyingi sana kabla haujashindwa kucheza mchezo huo tena. Lakini zaidi ya kushindwa kuna mafanikio, na huwezi kufikia mafanikio kama huwezi kuchukua hatua ama riski ya kushindwa. Kitu napenda ufikirie ni hichi. Kushindwa ama kufeli ni kwa muda mfupi tu, lakini kujuta ama majuto ni ya kudumu. Unaweza kunyanyuka baada ya kushindwa, kujifunza kutokana na makosa. Unaweza kutumia kushindwa kwako kama jiwe la kukanyagia ili kupeleke karibu zaidi na mafanikio. Lakini majuto ni kitu kinakukula kutoka ndani. Utaibeba mpaka unaingia kaburini. Je, ni mzigo upi unapendelea kubeba? Uamuzi wa pili. Utaishi maisha unayotaka wewe au maisha ambayo wazazi wako wanataka? Inasikitisha sana namna ambavyo baadhi ya watu huamua maisha ya wengine yatakavyokuwa, kuwafanya duni na wasio na furaha. Kila mtu anapaswa kuamua maisha anayotaka kuishi. Jifunze kupitia watu unaowaheshimu, lakini usimruhusu yeyote yule kuendesha maisha yako, kwa sababu sio maisha yao kuishi, ni maisha yako wewe kuishi. Kwa nini ijalishe ndugu yako anavyofikiri maisha yako yanapaswa kuwa, au yule mwalimu anayefikiri combination ama masomo unayochukua yanatakiwa yawe yapi? Kuna msemo unasema ukiishia kuwa na maisha duni yasiyo na furaha kwa sababu ya kusikiliza yule mtu anayekuambia jinsi ya kufanya mambo yako, then unastahili kabisa, kwa sababu wewe ndo ulimpa nafasi mtu huyo kuendesha maisha yako. Uamuzi wa tatu. Ungependa kutumia muda wako kukua zaidi au kuburudishwa? Huu ni uamuzi mkubwa unapaswa kuchukua kila siku ya Mungu. Utatumia muda wako leo kufanya nini? Ungependa kuburudishwa au ungependa kuwa bora kuliko jana? Hii ni muhimu sana. Kwa chochote unachoamua kufanya leo, kifanye kwa kusudi. Hamna ubaya wa kuchagua burudani, ili mradi utambue uamuzi huo na uwe tayari kuvuna matunda yake na kuishi na matokeo hayo. Wewe kutambua una uchaguzi huu inatosha kabisa kukusaidia wewe kuboresha maisha yako. Nikukumbushe, watu wa kawaida hupenda burudani, ila watu wa kipekee hupenda elimu. Mastaa na wanariadha huonekana na watu wengi kuwa watu wa maana sana kwa sababu wana hela, watu huwaabudu kisa mafanikio yao. Maisha yamejengwa na wajenzi, wanasayansi na madaktari na wakulima.
Hata siku moja katika maisha yako hautamuita star wa TV, mcheza mpira au yeyote wa design hii kwa chochote chenye thamani halisi. Hivyo ni muda sasa tuanze kutafakari priorities zetu ziko wapi. Uamuzi wa 4. Ungependa uenjoy sasa au kuwa na security ya baadaye? Huu ni uamuzi mwingine mgumu unahitaji kuchukua. Majaribu ya kuishi ama kuenjoy maisha ya sasa ni makubwa sana, wengi hushindwa kujizuia. Na kuna mara nyingi unapaswa kuenjoy maisha, that's for sure. Lakini pia ukifanya hivyo, fanya kwa kusudi na ukitambua kuwa kuna gharama ya baadaye unayoilipia. Kuna msemo katika maisha, siku zote kuna biashara unafanya na baadaye yako na kesho yako. There's always a trade you're making with your future. Sasa ni juu yako kuamua ni trade ipi unataka kufanya na kwa gharama ipi, na ni ratio ipi unataka kumaintain. Ukiwekeza kwenye leo yako peke yake, utagundua kuwa kesho yako haina matumaini. Your future isn't looking as bright. Na ukipostpone kujifurahisha mpaka uzeeke sana, hautaenjoy matunda yako. Lakini kuna siri ama njia ya kubalance na kufanya yote na kushinda katika biashara hii. Na siri hii ni kwamba fanya yale ambayo hawako tayari kufanya sasa ili uweze kufurahia vitu wasivyoweza kuenjoy kesho. Mwisho wa siku, uamuzi ni wa kwako. Uamuzi wa 5. Unataka kufanyia kazi pesa au unataka pesa ikufanyie kazi wewe? Lazima tugusie mapesa tukiongelea maamuzi ya maisha. Kuna watu wa aina mbili, wale wanaofanyia kazi wengine na wale wanaowalipa wengine kuwafanyia kazi. Unaweza kuwa na furaha na kuridhika katika hali zote hizi mbili. Ila unapaswa kutambua kwamba ya kwanza huja na security na consistency, lakini ya pili huja na stress nyingi zaidi na matunda yake ni makubwa zaidi. Inategemea wewe una matarajio gani ya maisha yako. Ukweli usemwe, hakuna aliyetajirika akifanya kazi ya 9 to 5. Ni mojawapo ya maamuzi haya itajenga ratiba yako ya kazi, mahusiano yako, muda wako wa kuwa huru, na kwa sababu yake maisha yako yote yatachukua mwelekeo mwingine. Kila mtu anataka kutajirika, lakini si kila mtu yuko tayari kusacrifice na kupambana kiasi cha jinsi matajiri hupambana. Uamuzi wa 6. Unataka kujizunguka na washindi ama losers? Kuna msemo unasema wewe ni wastani wa watu 5 unaojizunguka nao ama unaospend nao muda zaidi. Kama rafiki zako ni maskini, wavivu, wambea na walalamishi, guess nani anaunga trela hiyo na kuwafata? Watu wako wa karibu wana mchango mkubwa sana katika maisha unayoishi, na unaweza usione mpaka utakapoachana nao. Ukianza kujitenga na kutafakari maisha yako, utaona jinsi gani umekata tamaa na kukosa motisha katika maisha yako. Hii hufanya kazi upande mwingine pia. Ukikubalika na kikundi cha watu wanaofikiri kama wewe, wasiogopa kushindwa, walio tayari kujifunza na kuwekeza katika wao, hawa watu wataamsha kitu ndani yako na hautawaonea wivu katika mafanikio yao, lakini yatakuinspire zaidi kuwa bora na kufanya kazi zaidi. Mwisho wa siku, uchaguzi unapaswa kufanya. Ukifikiria wewe na kikundi chako au watu wako wa karibu, unaona kuwa mtashinda au unaona mnafanya mambo yale yale mliokuwa mkifanya miaka 10 iliyopita? Uamuzi wa 7. Ungependelea kuchoka ama kufulia, kutokuwa na hela yani. Kila unachokifanya unatakiwa kubalance kati ya maamuzi haya. Je, uko tayari kujifunza na kukifanyia kazi au uko tayari kuishi bila kitu hicho? Kitu hicho ni chochote unachokitamani katika maisha. Kuanzia biashara yenye mafanikio, umbile lako unalohitaji, sijui ndo dream body, social group ama status unayotamani kuwa kati yao, ni effort yako tu. Hakuna mtu atakayekuja mlangoni kwako na kukupa maisha ya ndoto yako kwenye sahani. Kila kizuri huhitaji sacrifice ama sadaka yake. Kadri sadaka yako ni kubwa ndivyo kadri malipo yatakuwa makubwa. Hata Abraham alipaswa kuwa tayari kusacrifice kitu cha thamani sana ili kupata kitu kikubwa zaidi. Sacrifice inaweza kuwa usingizi wako, starehe yako, pesa yako, muda wako na kadhalika. Chochote kile unachokithamini sana. Kuna msemo anasema, kama unataka kitu na hauna kitu hicho, basi haukitaki kitu hicho vya kutosha. Hebu tafakari msemo huu. Nadhani wengi wenu mkifikiria na kutafakari kile kitu ulikuwa unakitaka kwelikweli, mlifanya juu chini mpaka mkakipata. Uamuzi wa 8. Unataka kuishi katika mji uliozaliwa ama kukulia au unataka kwenda pengine? Ukweli ni kwamba sehemu uliopo ina mchango mkubwa katika mafanikio yako.
Japokuwa unaweza fanikiwa popote ulipo duniani, sehemu sahihi inaweza kuharakisha safari yako na kukuongezea nafasi ya wewe kuyafikia mafanikio yako. Katika pitapita zangu nilisikia one motivational speaker alikuwa anasema kwamba mafanikio yanakuja na vitu vitatu au kufanikiwa katika biashara. Unatakiwa kwanza sehemu ya hiyo biashara, muda wa hiyo biashara na the right action na hiyo biashara yenyewe, kwamba ukiwa katika mahali sahihi lakini ukafanya katika wrong timing au muda usio sahihi na una biashara nzuri ambayo ingeweza kufanya kuclick ama ku take off katika sehemu hiyo, then biashara hiyo inaweza isifanikiwe kwa sababu tu ile right timing sio the right timing. Vile vile ukiwa kwenye the right time, uko katika nafasi nzuri, uko katika una biashara nzuri, lakini mahali unapofanyia biashara hiyo kama hiyo sehemu sio sahihi, then hiyo biashara pia inaweza isifaulu kama vile ingefaulu kama ungekuwa na the right place, right time na the right business. Wanasema nothing grows in your comfort zone. Hamna kitu chochote kinachokuwa katika sehemu yako wewe ambao uko comfortable na umezoea. Kwa hivyo comfort zone yako inaweza ikawa pia ni sehemu ulioishi ama uliokulia. Kwa hivyo ukibadilisha mazingira pia inaweza ikakusaidia wewe kuamka zaidi ama kufanya kitu ambacho kikawaida usingeweza kukifanya. Uamuzi wa 9. Unataka kuwa dereva ama abiria katika maisha? Una njia mbili za kuishi. Ya kwanza ni kama kila kitu kimeandikwa kabla katika hatima yako, your destiny is written, na kama unaelea kwenye boti na ukienda popote pale mto utakapokupeleka. Na njia ya pili ni kwamba dunia ni machafuko na imejaa uwezo usio na kikomo. The world is full of unlimited potential. Hakuna kilichoandikwa kwenye jiwe na wewe ndiye mwandishi wa kila kurasa. Kutokana na uamuzi huu na mtazamo wako wa maisha, vitu vitazidi kuwa vigumu au virahisi zaidi. Ukichagua ya kwanza, hauna haja ya kujisukuma au kuhangaika, kwani destiny yako ishaandikwa tayari ulipozaliwa. Na njia ya pili pia ina changamoto zake. Maisha yakienda ndivyo sivyo, wewe pekee ndiye wa kujilaumu. Unamiliki vyote, mazuri na mabaya. Maisha yakiendelea, uko tayari kuchukua jukumu na kujiendesha au utatupa kete na kuangalia itaangukia wapi? Uamuzi wa 10. Would you rather take the risk or play it safe? Wewe utachukua hatua ya kufanya vitu vya kuhatarisha ama utabaki kwenye comfort zone yako? Chukua hatua. Hauhitaji kuona barabara nzima ili kuchukua hatua ya kwanza. Wengi wataangalia video kama hizi, kusoma vitabu, kwenda kwenye events na kadhalika, lakini ikifika muda wa kuchukua hatua ya kwanza, visingizio kibao: oh, siko tayari, oh, sina mtaji wa kutosha, oh, hiki, oh, kile. Kama mliangalia video iliyopita kuhusu fanya unachotaka kufanya, niliaddress visingizio hivi. So kama hujaangalia, nenda ukaiangalie baada ya video hii. Uamuzi wa 11. Utapotezea ama kupuuzia tatizo au utapambana nalo? Tembo ndani ya chumba, the elephant in the room. Usikae ukapeleka mbele kupambana na tatizo kama una uwezo wa kukabiliana nalo sasa hivi. Hata kama itakukosesha amani, make you uncomfortable, kadri unalipotezea tatizo hilo ndivyo kadri linazidi kukua na ndiyo athari inazidi kuwa kubwa. Kuwa mkweli na tatizo lako na upambane nalo. Wengi hutamani ama kuhisi kuwa wakipotezea ama kupuuzia tatizo, tatizo hilo litapotea, which is not the case. Kupuuzia mambo yana gharama yake. Waswahili wanakuambia usipoziba ufa utajenga ukuta. Uamuzi wa 12. Unataka kujitumikia mwenyewe au unataka kutumikia wengine? Ni nini kinakupa msukumo wa kuishi? Siku yako ya mwisho ikitimia, je, umechukua kuliko ulivyotoa? Unaacha nini nyuma? Ni maisha mangapi umeyabadilisha? Watu wangapi wako bora tangu wamekufahamu? Kwa mimi nadhani jibu lake hili linaweza likawa ni mchanganyiko wa vyote viwili, ndiyo na hapana. Katika nusu ya maisha yako, jitumikie wewe mwenyewe, jifunze kuwa, invest in yourself na ili uwe bora kuliko jana. Kisha nusu yako nyingine, kile chochote ambacho umeshajifunza katika maisha yako ya nyuma, wafundishe wengine, jaribu kugusa wengine, jaribu kubariki wengine. Uamuzi wa 13. Unaishi au upo upo tu? Inasikitisha watu hupitia maisha bila kuenjoy uzuri wake. Maisha sio kwamba unazaliwa, unaenda shule, ulipe bili na kufa tu. Badilisha maisha yako for the better. Kwa mfano, kazi unayofanya, je, unaifurahia kazi unayofanya? Mtu uliye naye, unafurahia kuwa naye? Kuna msemo anakuambia you only live once, ila mimi nadhani kinyume chake is the truth, kwamba you only die once but you live every day. Je, unaishi kila siku au upo upo tu? Kati ya vitu nilivyovitaja, Ni uamuzi upi utachukua sasa? Andika chini kwenye comment section, maana ukiviandika inasaidia kumaterialize uamuzi wako. Na kama asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho, huu uamuzi ni bonus unapaswa kufanya wewe. Uamuzi wa 14. Utafanya nini baada ya video hii kuisha? How many videos umeangalia ukajisikia kama uko motivated lakini hujafanya chochote? Hamna chochote kitafanya kazi wewe usipowekea kazi. None of these advices will work unless you do. Hivyo basi, asante sana kwa kujumuika na mimi siku ya leo. Hakikisha umegonga like kama umefurahia ujumbe huu. Pia jisikie uhuru kuandika comment hapo chini mtazamo wako juu ya yote tulioongelea siku ya leo, na tutaonana tena wiki ijayo. Elimika.